السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. Ndugu zangu, tunaendelea kuzungumzia masaili mbalimbali katika ilmu usuli alfiqhi. Walillahi alhamd, katika muqaddima sehemu ya tatu tulizungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza tulitaja fani na elimu mbalimbali katika sheria na fani na elimu mbalimbali katika lugha ya Kiarabu, elimu ambazo na fani ambazo zina msaada mkubwa katika kumsaidia anayejifunza usulul fiqhi kuifahamu elimu hii ya usulul fiqhi kwa wepesi kwa kupitia fani hizo na elimu hizo. Jambo la pili tulizungumzia maeneo makuu manne ambayo elimu hii ya usulul fiqhi ndiyo inazungumzia katika maeneo hayo. Eneo la kwanza tulisema ad-dalil, eneo la pili al-hukm au al-madlul, eneo la tatu ad-dalala, na mwisho kabisa tukamzungumzia al-mujtahid. Leo hii biidhnillahi taala katika muqaddima sehemu ya nne tutazungumzia mabadiu ilmi usul al-fiqh. Kila elimu ila mabadi, kama alivyosema al-Imamu Sabban katika nadhmu yake mashuhuri, alisema inna mabadi kulli fannin ashara الحد والموضوع ثم الثمرة ونسبة وفضله والواضع والاسم الاستمداد حكم الشارع مسائل والبعض بالبعض اكتفى ومن دار الجميع حاز الشرف. Haya ni maneno ya nadhm ya al-Imam Muhammad bin Ali Sabban akizungumzia mabadi 10 katika kila elimu, ingawaje katika usulul fiqhi si wanavyuoni wote ambao wameelezea mabadi hizi 10. Hii ni kulingana na utashi wa mtunzi na haja na kulingana na levo ambayo anazungumzia katika kitabu husika. Tukianzia katika mabadi hizi za usulul fiqhi ambao ndio huzingatiwa kwamba ni muqaddimatun asasiya. Eneo la kwanza ni at-ta'rif. Kama inavyofahamika walivyozungumza wanavyuoni katika ilmu al-mantiq, wamesema kwamba kazi kubwa ya taarifu ni al-kashfu anil majhuli idahan au tahdidan. Hii ndio kazi kubwa, kuweka wazi kitu ambacho hakifahamiki na kukihadid, na wao wanaita alqaulu sharih kama ilivyokuwa mashuhuri katika ilmu al-mantiq, wale ambao wamewahi kusoma katika elimu hiyo. Tukianza na taarifu hii ya usulul fiqhi kama inavyoonekana, ni taarifu nyepesi na ni fupi na ni mashuhuri, na ni taarifu ambayo aliizungumzia al-Imamu al-Baydawi. Alisema huwa ma'rifatu dalaili al-fiqhi ijmalan wa kayfiyati al-istifadati minha wa hali al-mustafid. Maana ya usulul fiqhi ni kufahamu dalili mbalimbali za kifiqhi ijmalan, kiujumla, wa kaifiyati listifadati minha, pia kufahamu namna ya kustafidi kupitia dalili hizo za kisheria, wa hali almustafid, pia kufahamu hali na masharti ya mustafid. Tunaposema huwa maarifatu dalaili alfiqhi, hizi ni dalili ambazo tuliwahi kuzitaja katika darsa iliyopita, tukasema kuna alqiyas, alquran, alijma', as-sunna na nyinginezo. Na tunaposema alfiqhi, maana yake hapa hapatozungumziwa dalili za aqida au dalili za akhlaq. Kwa hiyo katika usulul fiqhi wao wanadili na dalili mbalimbali za kifiqhi ijmalan, kiujumla. Tunaposema ijmalan, tofauti na adilla za fiqhi, kwa sababu adillatul fiqhi zinakuwa ni tafsilia.
Tunaposema kwa mfano alquranu hujja, alqiyasu hujja, alijmau hujja, shar'u man qablana hujja, hizi ni dalili au adilla mbalimbali katika usulul fiqhi za kiujumla. Lakini katika fiqhi tunaposema wala taqrabu zina, hii ni aya katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza tusikurubie zina. Hii ni dalili, ni dalilun tafsili. Kwa hiyo katika usulul fiqhi wao wanataallaqi na kudili na dalili mbalimbali za kifiqhi, lakini ijmalan. Eneo la pili, wa kaifiyati listifadati minha, na njia mbalimbali ambazo zinatumika na namna mbalimbali ambazo zinatumika katika kustafidi, katika kufahamu na kustambit hukumu mbalimbali za kisheria kupitia adilla hizo ambazo wanaita manahijul bahthi. Vipi mwanachuoni ataweza kuchambua na kufahamu adilla hizo kisha kumwezesha yeye kufikia katika kustadili na kuweza kuhukumu katika kadhia fulani, kwamba kusema jambo fulani ni haram, jambo fulani ni wajib na mengineyo ambayo tutakuja kuyazungumzia biidhnillahi taala. Eneo la mwisho, wa hali almustafid, kufahamu pia hali ya yule ambaye ndiyo mujtahid. Tunaposema hali, maana yake yale masharti ambayo anatakiwa awe nayo ili afikie katika ile sifa ambayo anatakiwa awe mujtahid. Kama tulivyosema katika darsa iliyopita, tutakuja kuzungumzia maudhui ya ijtihadi, tutamzungumzia mujtahidi ni nani, aina zake, hadi kufikia katika muqallid. Ni maudhui pana na ni muhimu sana kuifahamu kwa anayejifunza usulul fiqh. Eneo la pili, baada ya kufahamu taarifu hiyo na maana hiyo ya usulul fiqh, katika mabdaa ya pili tunazungumzia maudhuuhu. Kila elimu ina maudhui yake, kila elimu ina majali yake. Katika ilmu nahwi kuna majali yake, ilmu albalagha na nyinginezo. Kila elimu ina eneo ambalo inadili na eneo hilo. Katika usulul fiqhi maudhui yake kama hapa inavyoonekana ni aladillatu shar'iyya. Usulul fiqhi inazungumzia aladillatu shar'iyya, dalili mbalimbali za kisheria, dalili ambazo tulizitaja katika somo lililopita. Kama tulivyosema, zipo nyingi: Alquran, As-Sunnah, Al-Ijma', Alqiyas na nyinginezo. Hizi ni adilla mbalimbali ambazo zipo ambazo ni muttafaqun alaiha na zipo ambazo ni mukhtalafun fiha. Ukifika muda wake biidhnillahi taala, tutakuja tutayazungumzia hayo kwa mapana yake insha Allah. Baada ya kufahamu maudhui ya elimu hii, eneo la tatu ni athamara, au wengine wanaita alghaya, wengine wanaita alfaida. Ni ipi faida inayopatikana katika kujifunza elimu hii ya usulul fiqh? Bila shaka kila elimu baada ya kujifunza kuna matunda fulani ambayo yanapatikana, na hivyo hivyo katika usulul fiqhi kuna matunda yake, kuna faida zake ambazo zinapatikana baada ya kujifunza fani hii. Faida ni nyingi, wanavyuoni wametaja kulingana na level mbalimbali na kulingana na utashi wa mtunzi, lakini sisi tumetaja faida chache. Miongoni mwa faida hizo, faida ya kwanza, maarifatul ahkami al-amaliya min al-adillati ash-shar'iyya. Hii ndiyo faida kubwa kabisa na ndiyo faida kuu katika hizi zote ambazo tutazitaja leo hii, ni kufahamu hukumu mbalimbali za kivitendo, kufahamu kitu gani ni wajib, kitu gani ni haram, kitu gani ni makruh na mengineyo. Haya yote kuyafahamu kwake tunayafahamu kupitia nini? Minal adillati shar'iyya, kupitia dalili mbalimbali za kisheria ambazo tumezizungumza hapo punde. Faida ya pili, dhabtu usuli listidlali, ni kudhibiti ile misingi ya kustadil. Tunaposema kustadil, Mwanachuoni anaposema alquranu hujja, kuna misingi yake namna ya kustadil. Wadhalika, na huko kudhibiti misingi hiyo, bibayani aladillati sahiha min alfasida, ni kwa kuweka wazi na kubainisha dalili mbalimbali zilizokuwa sahihi na kuzibainisha na kuzipambanua kutokana na dalili ambazo si sahihi. Kwa hiyo uwezo huu wa kudhibiti kustadil kwa kutumia adilla zilizokuwa sahihi, udhibiti huu haupatikani isipokuwa baada ya kujifunza elimu hii ya usulul fiqh. Eneo la tatu au faida ya tatu ni atamakkunu min idahi alwajhi sahih lilistidlal, ni kuwa na uwezo wa kuweka wazi njia iliyokuwa sahihi ya kustadil. Si kila dalili basi wajihi wake wa kustadili unakuwa ni sahihi. Haiwezekani kuzungumzia aya inayozungumzia zinaa kisha ukaipeleka katika maudhui ambayo inazungumzia riba, ukasema kwamba munasaba au maana ya aya hii basi inahusiana na maudhui hii ya riba na maudhui nyinginezo. Kwa hiyo dalili inatakiwa ifahamike, na ndiyo maana katika darsa zilizopita tulivyozungumzia elimu ambazo zina msaada mkubwa za kumfanya mwanachuoni kuifahamu usulul fiqh kwa wepesi, tulitaja ilmu tafsir, kwamba lazima mwanachuoni afahamu mafuhumu ya aya, afahamu mafuhumu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufahamu huko ndio kutampelekea yeye kuitumia dalili hiyo katika sehemu husika. Kwa hiyo uwezo huu hauwezi kuja hivi hivi isipokuwa baada ya kujifunza usulul fiqhi kwa kina. Eneo la nne au faida ya nne inayopatikana baada ya kujifunza usulul fiqhi, taisiru amaliyati lijtihadi wa i'ta'u alhawadithi aljadida ma yunasibuha min alahkam. Faida hii maana yake ni kufanya wepesi ule mchakato mzima wa ijtihadi. Kama tulivyosema, tutakuja kumzungumzia mujtahidi ni nani. Sasa ule mchakato mzima na zile ijraati zote ambazo mwanachuoni anazipitia ili kufikia katika kustambit hukumu ya kisheria kwa kupitia usulul fiqhi, ndiyo kutakuwa na wepesi kwa mwanachuoni huyo kuweza kufikia katika kustambit hukumu hiyo. Pia vile vile faida nyingine inayopatikana katika usulul fiqhi, wa i'ta'u alhawadithi aljadida, na kuyapa yale matukio mapya yanayotokea kila siku. Kuna matukio ambayo pengine hayakuwahi kutokea miaka 100 iliyopita, miaka 200 iliyopita, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa masahaba radhiyallahu anhum. Sasa haya matukio ambayo yanaitwa nawazil, na kuna vitabu vimetungwa mbalimbali ya fiqhu nawazil, kuyapa matukio haya ma yunasibuha min alahkam, kile ambacho kinaendana na matukio hayo min alahkami, katika hukumu mbalimbali. Linapotokea jambo, basi mwanachuoni kwa uelewa wake na baada ya kujifunza usulul fiqhi atakuwa na uwezo wa kusema kadhia fulani au jambo fulani hukumu yake ni kadha. Haya yote hayawezi kupatikana isipokuwa ni baada ya kujifunza usulul fiqhi. Faida ya tano na ya mwisho kwa leo hii, maarifatu alasbabi allati addat ila alkhilafi baina alulama, ni kufahamu sababu mbalimbali ambazo zimepelekea khilafu baina ya wanavyuoni. Kwa kupitia usulul fiqhi ndiyo sehemu pekee ambayo itamfungua macho mwanachuoni na kufahamu kwa nini wanavyuoni wameweza kutofautiana kupitia adilla mbalimbali za kisheria. Hizi ni faida tano kwa uchache kama tulivyosema, kulingana na levo tunaanza nayo tutakuwa tukitaja taratibu taratibu biidhnillahi taala. Almabdau thalith au mabdai ya tatu kama inavyoonekana hapo, wadhiuhu, ni nani aliyeweka elimu hii ya usulul fiqh. Kila elimu ina wadhi wake, kama katika ilmu nahwi wanaposema Abul Aswad ad-Duali Na elimu nyinginezo, ilmu albalagha, kuna wadhi wake, wengine wanasema Abdul Qahir al-Jurjani na wengineo. Kila mmoja ana rai zake. Kila fani na kila ilmu ina mtu wake aliyeiweka. Sasa ni nani mwanzilishi wa elimu hii ya usulul fiqh? Kulingana na tafiti na historia ambayo tuliitoa siku za nyuma kwamba al-Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris ash-Shafi'i ndiye anazingatiwa mwanachuoni wa kwanza aliyeiandika elimu hii, kama alivyosema mwanachuoni Al-Imriti katika kitabu ambacho tushawahi kukizungumza siku za nyuma katika Nadhmul Waraqat. Aliwahi kusema mwanzoni mwa kitabu chake, alisema katika kuashiria kwamba wa kwanza kuiandika elimu hii ni al-Imamu Shafi'i, alisema: alhamdulillahi alladhi qad adhhara ilma al-usuli lilwara wa ashhara ala lisani ash-Shafi'i wa hawwana fahuwa alladhi ibtidaan dawwana. Hapa ndio mahalu shahid aliposema fahuwa alladhi ibtidaan dawwana, yeye ndiyo wa mwanzo kuiandika elimu hii. Kama wanavyosema kwamba elimu hii ilikuwepo, isipokuwa wanasema huwa naqalahu min as-suduri ila as-sutur, kwamba al-Imamu Shafi'i alinukuu na kuihamisha elimu hii kutoka katika vifua vya wanavyuoni mbalimbali na kuiandika katika vitabu mbalimbali, na kitabu chake cha kwanza kilikuwa Ar-Risala ambacho ni mashuhuri na tulikitaja siku za nyuma. Leo hii tunaishia hapa. Kulingana na haya tulioelezea, tutaendelea taratibu hadi kufikia kuzungumzia mabadii zote 10 biidhnillahi taala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.